Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana mtazamaji, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, basi ubonyeze neno subscribe katika video hii na uwashe alama ya kengele ama notification ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja. Mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara Mzizima Derby kati ya Azam FC dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa umetamatika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuchukua alama zote tatu dhidi ya wanalambalamba Azam FC, ambapo Simba Sports Club imeweza kujishindia ushindi mnono kabisa wa bao 3-0 chini ya kocha mkuu Mgunda akisaidiana na Suleiman Matola. Goli la kwanza la wekundu wa Msimbazi Simba lilifungwa mnamo dakika ya 63 na mchezaji Sadio Kanouté, na goli la pili lilifungwa mnamo dakika ya 77 na Fabrice Luamba Ngoma akipokea pasi nzuri kabisa kutoka kwa Mohamed Hussein baada ya kucheza faulo hiyo ambayo alichezewa Chasambi. Basi Mohamed Hussein akapiga faulo nzuri kabisa na Fabrice Luamba Ngoma akapachika bao zuri kabisa la kichwa na kufanya Azam FC kuwa nyuma ya mabao 2-0. Lakini sio haba, mnamo tena dakika ya 89 mchezaji Fred akapiga shuti nzuri kabisa likagonga nguzo, mpira ule ukarudi tena uwanjani likamkuta David Kameta akaweka tena msumari wa moto na kuifanya Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa majumla ya mabao 3-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikombe sana wewe ambaye bado huja subscribe basi uweze kusubscribe channel yako ipendwa Mnyasa Media, na toa maoni yako. Unafikiri kwa mwenendo huu wekundu wa Msimbazi Simba wanaweza kuipiku Azam FC na Young Africans na kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2023 2024? Toa maoni yako ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media katika channel yako ipendwa Mnyasa Media na video hii kwa kuandika maoni yako hapo katika video hii. Lakini nikuombe sana wakati unafanya hivyo basi usubscribe channel yako ipendwa ya Mnyasa Media, bila kusahau kuwasha alama ya kengele. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kubaki nasi hapa na sisi tutakuwa tukikuletea taarifa mbalimbali zinazohusu michezo, burudani, siasa na mambo mengine kadha wa kadha katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, na uendelee kubaki nasi.